Mashabiki wa Arsenal, kaeni kando kidogo. We are discussing serious issues here.
Unaitwa?
Naitwa Anthony.
Mimi naona wewe ni mtu wa Man U.
Kabisa rais, Man U ni timu kubwa.
Man U imefika wapi? Naona they are not doing well.
Ati we are not doing well. Na tuliwachapa ama wewe si wa Arsenal?
Usiseme sana, unajua mimi ni mtu wa Arsenal.
Na nilijua tu ile timu ya baba yenye shidagi ligi.
Okay.
Anyway, huko Naivasha karibu wabunge watoe Ogamba mbio. MP Lilian Gogo. Unaona unainua mkono. What's up?
I text you, you don't return my text. Do you know that there are elected leaders whom you should liaise with when you are going to their constituencies? You come to Rangwe, they make for you tea, they do lunch, and you don't tell me you are in my constituency.
Wa, hapa kuna chemka. Ichung'wah, hebu ongea kidogo. Inaweza kuwa unaweza poesha moto ambao unawaka hapa ndani.
Because yourself and your PS, you have the most clueless PS in the Ministry of Education. Most clueless. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground.
Ehehehe. Ichung'wah, sasa si umezidisha mbunge Mase. What's your point of order? Hebu mpatilishie mic haraka haraka aongee.
My point of order is on certificates, because parents are not being given the certificates. And at some point in another fora, you indicated the possibility of transiting certificates through the district education offices as opposed to the principals. What is the progress on that? Because right now, Honorable Speaker, a parent who has even cleared the fees, when the child goes to pick the certificate so that they can proceed to the university, is being told you lost 24 books. How possible is it that a student lost 24 books? I just had a call today. A student is claimed to have lost 24 books and to pay remedial 50,000. I mean, this is bullshit.
Hey, no, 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 no. Mase, that language is so unparliamentary. Please, hebu withdraw and continue.
I withdraw, Honorable Speaker.
Yes.
But we feel it on behalf of the parents because this is a conduit of corruption.
Good. Wewe Salasya, sijaona ukiongea wakati Duale alikuwa hapo ndani. What not happening? Ama hujapewa nafasi?
Mimi nimebeba mkono, nimekaa pale kwa room masaa mangapi? Na wewe unajua mimi ndio nilikuwa naongea mambo ya SHA. Naongea mambo ya SHA, naongea mambo ya healthcare. Na mimi sasa hiyo ndio ilikuwa platform yangu. Bwana Speaker, kuuliza mambo ya Duale kama ako pale. Ndio isikue huko nje napiga kelele when is there. Mimi nabeba mkono na nimekaa pale. Umemaliza hiyo ya kwanza, ya pili, umechukua hiyo line watu wangapi? Unasema ule, wanakuambia wabunge wote wanasema Peter Salasya apatiwe nafasi ya kuongea. Kwa sababu mimi napiga naongea maneno yenye naenda direct kwa mwananchi. Umekataa kunipatia.
Oh, kumbe ni nafasi hujapewa eh?
Lakini ukaninyima nafasi uongea. Ukaninyima nafasi.
Yeah. Pole mwesh. Pole, pole mwesh. Ah, pole.
Oi, pole mwesh. Pole sana, pole. I feel you. Eh? Rais, hii election inakuja. Unataka kuwin na margin ya kura kama ngapi hivi? Unajua karibu 2022 mshinde by the way.
We want to win by a margin of between 2 and 3 million.
Riggy G, unasikia?
The people of Kenya are telling me, and I believe they are telling all of you, they know, they don't know who will be president, but they know who will not be.
Hapa rais ni kama your goose is cooked.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Hawa wako na kibarua kubwa sana.
Sina neno, lakini kuna mama hapa ambaye ameamua sasa, wewe mhesh au tudanganyi tena.
Wewe mheshimiwa, wewe mama, wewe ufanye vitendo, kuna mwangaza. Wewe mheshimiwa, wewe. Wacha kudanganya wamama mheshimiwa.
We ngoja ngoja mama kidogo. Nataka tuongee na huyu ako hapa. Naona ni kama kuna jambo la kuongea. Mama, mbona unalia?
Nyamaza mamo.
Ah, wewe mzee wa nyamaza mamungu, tulia kidogo. Wachanga haraka nyingi sana. Ni nini mbaya? Hebu tusikie mama, askari walikufanyia nini?
Kuna msikari mmoja alichapa mimi hapa.
Nyamaza mamo, usikie vile tunaenda na mpangilio huu.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Kisiasa na PMTV. Jina langu ni Anton Ndolo, hadi juma lijalo.